Na tukiendelea mtazamaji, hapa studioni ni kuwa naibu rais William Ruto amezitaka asasi huru humo nchini kukoma kuingilia siasa za migawanyiko. Ruto amesema serikali imewekeza pakubwa kwenye asasi kama vile huduma ya kitaifa ya polisi na idara ya mahakama ambazo hazipaswi kukubali kuelekezwa na wanasiasa.
Naibu Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Nakuru kuhudhuria mazishi ya mwanawe wa kiume wa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, Arthur Kinyanjui Kimani. Ruto alitumia fursa hiyo kuzirai asasi huru kujiepusha na siasa.
We expect the IG to provide the leadership and the command that will ensure that we have a professional, independent police service that does not bend to political interests or partisan considerations.
Ruto aliandamana na baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono. Alisema idara ya mahakama ina jukumu la kulinda asasi nyingine.
We expect that the judiciary will stand up to be counted as an independent institution and not to listen to any lectures from any quarters.
Ningetaka nikumbushe viongozi wetu wa kiserikali that characteristics of a modern state, number one is the rule of law, number two is accountability through democracy, na ya mwisho is to have a strong state. And a strong state is an impartial state. Tuache kuigiza maneno ya serikali na polisi katika maneno ya siasa, kwa sababu hiyo ni kurudisha Kenya nyuma.
Kwingineko, wagombezi wanaotarajia kuwania kiti cha ubunge cha Juja kwa tikiti ya chama cha Jubilee wanatoa wito wa mchujo huru na wa haki. Wawaniaji hao wamekitahadharisha chama hicho dhidi ya kutumia njia za mkato kumteua mgombezi wake.
Na mimi ningeuliza chama cha Jubilee wasikubali hata kidogo kuendorse ama kupeana direct nomination.
Wale watu wanataka kuleta mchezo mchezo Juja, tunawajua. Wanashidaga huko Jubilee Party. Hata wakati wa nomination tuliwapata huko tukienda kurudisha makaratasi. Juja will not be run from Kiambu.
Wawaniaji hao wana muda wa juma moja tu kufanya kampeni kabla ya mchujo utakaoandaliwa tarehe 20 mwezi huu.
Katoko amesoma.
Naye gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua amewahimiza wakaazi kumchagua seneta ambaye atadumisha hatua za maendeleo zilizopigwa katika kaunti hiyo.
Ndio watu hao wanaelewa tu siasa za kutukanana, siasa za kukanyagiana, siasa za vita na ghasia. Wakenya tunataka amani, tunataka siasa za amani.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.